AFB ina muda mrefu imeanza. Kama vile mfumo ulikuwa zamani, shirikisho la AFB lilikuwa na shiriki kutoka kwa nani kwa championnat ya Bujumbura, lakini hivi mfumo umebadilika. Hivi pana zingine association zingine za mikoani zimeingia na ndio mipangilio ilivyo. Na AFB zamani ndio ilikuwa inasimamia ligi zote, lakini hivi palikuwa federation inakuwa inasimamia ligi. AFB iko na kamati ambayo iko na president na vice wake, pako president wa commission de finance, pako president wa commission finance na competition, ndio ambao wanafanya kamati ya AFB, na vile vile pana commission ambazo zenye ziko zinashirikiana na kamati ili kuandaa michezo. AFB ni shirikisho la mpira la Bujumbura ambao inaandaa michezo ya daraja la tatu, inaandaa michezo daraja la nne, inaandaa michezo ya kade, na hivi sasa kuna programu nyingine ya minime ambayo imeingia. Yote AFB inaandaa hiyo michezo. Na ukitizama timu ambazo zote zenye zipo ni timu karibu 300 timu ambazo zinaandaliwa na AFB. Matatizo hawezi kukosa kwa sababu unaona kwanza timu ni nyingi na viwanja vile vile ni vingi, na watu ambao wanaenda huko kwenye kusimamia hiyo michezo inabidi pawe uwezo, na uwezo unakuwa ni uwezo ni mdogo, inakuwa saa moja tunakuwa tunapata matatizo juu ya uwezo, lakini tunajitahidi kutuma watu kila ambapo mechi inachezeka lazima tutume mtu wa AFB. Ikiwa ni kade ni vile vile, ikiwa ni daraja la nne ni vile vile, ikiwa ni daraja la tatu ni vile vile, lazima tutume watu ambao wataenda kushiriki kwenye hiyo michezo, watizame matokeo ya michezo, watizame matatizo ambayo yanatokea kwenye michezo ili tupate ripoti kwenye AFB. Bujumbura ni shirikisho ambalo lina timu nyingi, lina wachezaji wengi sana. Sasa hao wachezaji wote tuna mpangilio ambao tumepanga, lazima tuchukue mfumo wa kwanza kuheshimu miaka. Tukishaheshimu miaka, tunaanzia kwa zile daraja linaitwa la minime wa chini ambayo ya miaka 13, alafu tunaenda kwenye kade ambayo na chini ya miaka 17, alafu tunakwenda kwenye daraja la 4 chini ya miaka 18, alafu tunakwenda kwenye daraja la 3 chini ya miaka 20. Hawa wote kuwaandaa wote inabidi kuheshimu kwanza miaka, kwa sababu tukiheshimu miaka tutafaulu, na kama hatuheshimu miaka hatutofaulu. Ndio samba ya kupanga hii mipangilio ili tuanzie kwenye kuheshimu miaka ili tupate mafanikio mema. Mambo ya soka kwanza tunaenda kwanza kwenye ukoo. Juu familia yangu ni wote ni wachezaji, kuanzia wazazi, wababu wote ni wachezaji, na mimi nikawa mchezaji na mpaka hivi nimefika kwenye kuwa kiongozi. Nilipenda hii fani ya sport ya mpira, ndio maana nimepata na shamra shamra ili nifikirie kwenye hizi ngazi. Kwanza nilikuwa mchezaji, baada ya kuwa mchezaji na kwenye mwaka 1991 nikaanza kuwa kiongozi wa timu. Kwanza kiongozi wa timu, baada ya kuacha kucheza nikawa kiongozi wa timu, nikawa vice, alafu baadaye nikawa president wa timu. Kwenda kidogo kidogo mpaka gisi nikaingia kwenye komisio ya AFB. Nilikuwa membre wa komisio ya AFB. Baada ya kuwa membre nikawa secretary wa komisio ya AFB. Baada ya kuwa secretary nilifika na kuwa president wa komisio ya organisation ya AFB mpaka leo, siku ya leo niko president wa AFB. Kwanza mimi kuna timu ambayo nilikuwa kukade, Tulianza kuwa na timu ilikuwa inaitwa Onze Africain, ndio nilikuwa nachezea Mkade. Baada ya kucheza timu Onze Africain nikaingia kwa timu ambayo inaitwa Nzoramba. Nzoramba ikabadili jina ikaitwa Prokobu kwa sababu Prokobu ni kiwanda. Baada ya kucheza Prokobu nikagusa kidogo kwenye timu ya Dynamic na mpaka hivi sasa nikawa nimestaafu.